Hiki kitu ndiyo kocha alikizungumza kabla. Kocha wetu wa timu ya taifa alisema, jamani, timu ya Morocco ni timu nzuri, ni timu kubwa sana, lakini bado haiamini kwenye ukubwa wake, bado inaamini kwenye pia kuhonga marefa. Ni timu ambayo ina uwezo wa kumwadaa refa ikamtengeneza refa kuwa wa kwao, sio? Unanielewa? Mi mzee Karia ni mzee wangu ujue, ni mzee ambaye tukipata nafasi tunapiga story, tunafurahi, tunacheka, lakini ni mzee ambaye kiukweli mimi naweza nikasema ana desturi ya kukurupuka sana. Sijui nitumie kauli gani inaweza ikawa nzuri, lakini hiyo ni mimi naweza nikasema ni kauli ya anakurupuka sana.
Mtazamaji, karibu katika exclusive interview na Haji Mboto, moja kati ya shabiki mwandamizi wa klabu ya Young Africans, lakini pia wengi mnamfahamu katika industry ya comedian, pia ni mwigizaji mkongwe katika industry ya filamu Tanzania. Haji Mboto, bwana, ni miongoni mwa watu ambao wameishuhudia Taifa Stars katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea huko katika miji mbalimbali ya nchi ya Ivory Coast. Taifa Stars tulideserve kufika pale tulipo, sawa, tulideserve, lakini unafikiri kinachofanyika kwenye michuano ya AFCON kwa Taifa Stars ni kwamba ni matunda ya kile ambacho tumewekeza ama kuna sehemu bado benchi la ufundi linatuangusha?
Hapana, mimi naona kwanza tuko sawa. Mimi naona tumesogea kwa hatua fulani. Mimi mpaka sasa hata pamoja na kufungwa na Morocco goli ngapi tatu, ilikuwa hatustahili kufungwa tatu kwa Taifa Stars ile ya miaka yote. Sisi kwa mechi ya juzi na wale jamaa wa performance yao tulikuwa tunachezea goli kuanzia 7 8 huko, lakini tumefungwa tatu kwanza, tena tumefungwa tatu na mtu namba 1 Afrika nadhani. Ile timu ni namba 1 Afrika, Morocco ni namba 1, alafu sisi ni wa 100 kama na 8 kitu kama hicho. Yaani tazama kutoka mtu wa kwanza mpaka 108. Alafu mtu huyu akaja akakufunga goli tatu tena baada ya papatu papatu tena ilifikia hatua mpaka refa pia akawa upande wao. Nafikiri ulisikia vizuri na uliona vizuri.
Nilishuhudia.
Kama uliona ina maana kwamba sisi zile papatu papatu, yani pamoja na kwamba wao ni wakubwa na wamecheza mpira mzuri, lakini tukafungwa goli zetu tatu, lakini pamoja na kufungwa tatu, wao wenyewe mimi nina uhakika wameenda wamekaa wanasema Tanzania hii ndio ile. Ni watu ambao refa unaona anafikia hatua mchezaji ana kweli imechezeka rafu, lakini ile rafu ilikuwa hata sio ya kadi kabisa ya nani ule dogo beki wetu namba
Nini Novatus Dismas Miroshi.
Miroshi alicheza rafu akaenda akapewa kadi ya njano. Refa hakutaka kujadili, akaambiwa nenda kaangalia kwenye VAR. Kaenda kuangalia kwenye VAR, badala ya kuwa VAR ikawa VVU. Au sio bwana eh? Hakuweza tena kwenda, kaenda kakausha kabisa. Ilifikia hatua wenzetu wamefunga goli wakamwambia njoo uangalie kwenye VAR. Yaani wale wamemuita kwenda kuangalia. Hiki kitu ndiyo kocha alikizungumza kabla. Kocha wetu wa timu ya taifa alisema, jamani, timu ya Morocco ni timu nzuri, ni timu kubwa sana, lakini bado haiamini kwenye ukubwa wake, bado inaamini kwenye pia kuhonga marefa. Ni timu ambayo ina uwezo wa kumwadaa refa ikamtengeneza refa kuwa wa kwao, sio? Unanielewa?
Mchezoni.
Yani akiwa mchezoni pale refa wanamtoa kabisa, anaweza akawatoeni nyinyi pia kimichezo. Kama mnakumbuka rais wa TFF Wallace Karia, yeye ndio baba wa vilabu Tanzania. Alifikia hatua Wallace Karia ameenda kusema kwamba, alithubutu kutamka akasema, siko pamoja na kocha na tutampa adhabu. Sisi hatupo pamoja naye kwenye hayo maneno na kila kitu na kila kitu. Kama ukiona haya maneno kocha amekosea, kausha basi, au semaneni wenyewe chumbani huko, usije mitandaoni kuja kutuambia hizi habari. Mimi ule weledi wa mzee Karia ni mzee wangu ujue. Ni mzee ambaye tukipata nafasi tunapiga story, tunafurahi, tunacheka, lakini ni mzee ambaye kiukweli mimi naweza nikasema ana desturi ya kukurupuka sana. Sijui nitumie kauli gani inaweza ikawa nzuri, lakini hiyo ni mimi naweza nikasema ni kauli ya anakurupuka sana. Timu yetu ya taifa, muda umefika wa mzee wetu. Wewe umesikia kocha amezungumza kitu hiki, muulize basi kocha, pigie simu, bwana wewe, kwa nini umeongea haya maneno? Ah, umeongea hiki na hiki, basi wewe umekosea, usifanye hivi tena bwana, usiongee hadharani namna na wewe unaitisha vyombo vya habari, unakuja kuzungumza naye, unampinga kocha eti kwenye ma Instagram.
Mnamalizana ndani.
Umekuwa kama Mwijaku, umekuwa kama Doto Magari, umekuwa kama Baba Levo.
Hao ndio wanajibizana mitandaoni, wanakubaliana mitandaoni, wanamaliza kesi zao mitandaoni. Wewe uko kwenye taasisi kubwa, ukizungumzia TFF ni baba wa Yanga, baba wa Simba, baba wa JKT Ruvu, baba wa vilabu vyote. Wewe ndio rais wao, yani wewe ndio top, yani wewe ndio Mama Samia wetu kwenye mpira. Si unanielewa? Mama Samia ana mawaziri, ana nini na nini na nini. Waziri amekosea kitu huko au mkuu wa wilaya amekosea kitu, Mheshimiwa Rais akaite vyombo vya habari aanze kumchamba nani waziri hivyo tena mitandaoni na nini na nini. Basi kama imeshindikana vyote, rais kuna siku ataitisha mkutano. Kwenye ule mkutano amuite ule amchane, amwambie umekosea hiki na hiki na hiki. Hapa si hatujapenda, lakini sisi hatuko pamoja na wewe, sijui sisi hatuko hivi na hivi na hivi. Mzee anakurupuka. Niwaombe nyinyi waandishi wa habari, kama mnanisikia, wewe na wenzio wote, kukitokea mambo ya kuhoji, achaneni na hizi habari za kutafuta content. Kuna watu wa kwenda kuwahoji. Kwenye TF sisi mashabiki, mimi shabiki nina uwezo wa kuongea neno lolote. Mimi naweza nikatukana kocha wa Yanga, ninaweza nikamshangilia kocha wa Yanga. Kuna clip moja ilikuwepo, Yanga amecheza na Al Ahly Taifa. Al Ahly ameshatupiga, kuna shabiki walishaondoka wako nje wanazungumza. Wakati wanazungumza wako nje, anahojiwa shabiki mmoja anasema ndo nini huyu kocha sio kafanya nini, akasikia kelele, zile kelele akajua kabisa kwamba Yanga ameshinda, ndo amepata lile goli la kusawazisha. Aligeuka anaanza kushangilia, anapita anakimbia, tumerudisha, tumerudisha, anakimbia anaenda hivi. Ina maana huyo ni shabiki, lakini mimi siwezi kumlaumu yule brother hata mara hii moja, siwezi kumlaumu kwa sababu yeye ni shabiki. Kuna shabiki na mwanachama. Yuko mtu wa Simba, mimi alishawahi kuja kunifuata, anaanza kunielezea, sio unajua sisi sio nini. Nikamwambia wewe unaongea hivyo, wewe ni shabiki wa Simba au ni mwanachama wa Simba? Oh, mimi shabiki. Nikamwambia basi mimi siongei na mashabiki. Una kadi ya wanachama. Nyinyi ndio Simba ikiwa ina mapungufu, sijui kocha akakosea kitu hiki na hiki, mnaanza kumtukana Mo, mnaanza kumtukana sijui mzee Mangungu, mnaenda kumtukana kakaangu Try Again, mnaenda kutukana tukana watu. Unaendaje kumtukana mtu wakati wewe huna sababu ya kumtukania huyo mtu? Umewahi kuichangia Simba kitu gani? Jezi yenyewe tuna mashaka, unaweza ukawa unanunuliwa na shemeji yako. Nilikuwa namwambia hivi, nikamwambia nyinyi ndio mnaoenda kukaa mnapiga piga kelele, huna kadi ya wanachama alafu unakaa unazungumza. Kwa hiyo kwanza kuanzia sasa, aliye shabiki hata wa Yanga haruhusiwi kuongea ongea ovyo tu, yani kukaa kutukana tukana, sijui kocha kafanya hiki kafanya hiki. Swali la kwanza, nyinyi waandishi muulizeni swali, una kadi ya wanachama? Kama huyo shabiki ana kadi ya wanachama, ana haki sasa ya kwanza kuzungumza. Sasa sio shabiki, yeye ni mwanachama wa Young Africans, yeye ni mwanachama wa Simba Sports Club. Huwezi kukaa kutukana kocha eti nani huyu kocha wa Simba anaitwa
Benchika.
Benchika, anamwacha Chama, anaenda hivi na hivi. Umetoa nini kwenye Simba?
Simba
Yani Simba wewe inakutambuaje? Kuwa mwanachama wewe mwenyewe mwanachama. Nikaingia sehemu nikatoa kadi yangu nikamwonyesha mimi mwanachama tena niliye hai, nalipa kodi yangu ya kila mwaka, mimi nalipa. Mkipatikana wanachama milioni 6 tu wa uhakika, yani shabiki wa Yanga wanachama wakaanza kulipia kadi zao na kila kitu. Milioni 6 ukilipa shilingi 24,000 mara milioni 6 ni ngapi? Tupige hapa.
Piga mahesabu Mboto.
Brother.
Milioni 6 mara 24,000.
Milioni 6 ndio wawe watu, si ndio? Mara shilingi 24,000. 24,000 inakuwa bilioni 144.
Mboto, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Milioni 6, sita mara 24 ni ngapi?
24,000.
Bwana Mboto, bilioni 100.
Bilioni 144. Bilioni 144. Vilabu vya Simba na Yanga vinaongozwa na bilioni 1 kwa mwaka. Kama wanachama kweli wanasimama, washabiki wanaondoka kwenye ule ushabiki sasa kushabikia Yanga, kuishabikia Simba, wakaamua kutoa pesa zao, wakalipa ada ya mwanachama ile ya kila mwaka, kama unapolipa school fees, ukalipa kila mwaka shilingi 24,000 tu, tunapata tukiwa na wanachama milioni 6. Yanga inabeba milioni 100, bilioni 144, Simba inabeba bilioni 144. Bilioni 144 una uwezo wa kufanya, una 44.
Bilioni 144.
Una uwezo wa kuamua na kufanya kitu kilicho cha msingi sana. Timu ina uwezo wa kusema sasa hivi tunaenda kumsajili nani? Tunamtaka Cristiano Ronaldo mpira wake aje kuumalizia Simba Sports.
Bwana Mcho, Bwana Mboto.
Tunamtaka sijui Lionel Messi tunataka aje kumalizia mpira wake Yanga Afrika. Tunamtaka Neymar aje kumalizia mpira wake Azam Sports Club.
Mboto.
Tuondoke kwenye ushabiki tuwe wanachama. Sasa mzee wangu Wallace Karia, yeye sio shabiki wa TFF. Yeye ni rais, yani ndio raia namba moja wa TFF.
Hatakiwi kukaa kuzungumza zungumza hivi. Hatakiwi. Zamani rais wa Young Africans alikuwa waandishi wa habari kutwa mnaenda kumhoji yeye bwana Engineer Hersi Said. Anakwenda anapiga story na waandishi wa habari. Bwana mambo anaanza kuchambua hili na hili. Sijui nahisi alikuja kugundua yule jamaa Engineer Hersi ni mtu mmoja ana akili nyingi sana brother. Ana akili nyingi sana. Alikuja akafikiria akasema kabisa, akasema kwamba bwana, mimi sistahili kuwa nazungumza na waandishi wa habari. Hadhi yangu mimi ni rais. Wewe ushamuona Mama Samia? Wewe ushaenda kumhoji Mama Samia?
Ah, sijawahi.
Ushawahi kwenda kumhoji hata waziri tu wa miundombinu? Ushawahi kwenda kumhoji?
Kama akitaka kuongea.
Umuhoji yeye anaenda kuzungumza, ameita waandishi wa habari, anataka kuelezea mradi fulani. Waandishi wa habari ndio mtakaa pale kuutazama huo mradi unaendaje. Lakini sio eti mkae mwanze kujadili eti oh, unasemaje? Yani kama wewe unavyonioji mimi. Taasisi ile brother, wewe ushawahi kwenda kumhoji hata mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kumhoji yeye mwenyewe? Atawaiteni tunaenda kuvunja pale kituo cha mafuta kile pale kile kiko Uswahilini. Hatutaki kiendelee kiwepo. Ndio mtaenda nyinyi waandishi kwenda pale. Lakini wewe huwezi kutoka kwenda kumtafuta mkuu wa wilaya, wewe ukaenda ukazungumza naye. Huwezi kutoka kwenda kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi, kamishna labda mzee Jumanne nani, Jumanne Mlilo. Huwezi kwenda kumfuata mzee Mlilo pale ukaenda kuzungumza naye. Wewe utaenda kuwafuata askari. Utafuata askari kata, utapiga naye story, bwana hapa pana wizi unatokea, mnafanyaje mnafanyaje? Lakini huna mandate ya kwenda kumfuata mzee Jumanne Mlilo. Huna mandate ya kwenda kumfuata IGP, Inspector General of Police, ukaenda kumfuata. Huwezi kwenda kumfuata CDF. Una hiyo nani?
Kumpata inawezekana, ila
Unamhoji unaanzia wapi? Atakwambia ukinioji basi nioji kuhusu masuala ya mzee Kikwete juzi amecheza wajukuu zake. Wewe ukienda kwa mzee Kikwete utaenda kumuhoji kuhusu masuala ya kucheza wajukuu zake. Unajisikiaje mzee? Watoto wa Liziwani au watoto wa nani wanachezwa namna hiyo, unajisikiaje? Ndio mtakachokaa mtazungumza naye. Lakini wewe huwezi kumuuliza unaizungumziaje Tanzania, mwenendo wake na nini na nini. Atakwambia sio mamlaka yangu. Wapo watu wa kuzungumzia hilo neno. Ndivyo sivyo?
Msemaji mkuu wa serikali.
Kuna msemaji mkuu wa serikali, kuna nani? Kuna msemaji mkuu wa TFF.
Clifford Mario Ndimbo.
Yuko Clifford Mario Ndimbo ndio msemaji au afisa habari wa TFF. Nyinyi waandishi mnatakiwa kwenda kumfuata Mario Ndimbo yule, ndio mnatakiwa kwenda kuzungumza naye, sio mzee. Kwanza mnamvunjia heshima mzee Karia. Popote ulipo, wakija kukuhoji waambie hapana, yupo mtu anaye mwenye hadhi ya kuzungumza na nyinyi. Karia ni mbali brother, kumpata Wallace Karia ni mbali. Mna issue hizi, msemaji wa TFF ndo ana vitu vya kuzungumza, yeye anapewa maelezo yote. Yanga Afrika ina msemaji wake anaitwa Ali Kamwe. Ali Kamwe, muda ukifika mnataka kumhoji Engineer Hersi. Engineer Hersi Saidi atasema msemaji yupo. Kama unataka kuniuliza habari za mimi kama Hersi Saidi na familia yangu, njoo uniulize. Lakini kuniuliza habari za Yanga Afrika, hapana. Kuizungumzia GSM, yupo mtu wa kuizungumzia GSM brother. Huwezi kutoka tu kaenda kuzungumza na Mohamed Enterprises, ukae na Mo eti mnazungumza nini? Njoo kwangu mimi shabiki, mimi ndio shabiki, kazi yake ni kuzomea na kushangilia. Yanga imefungwa nitakasirika, hawa Yanga viongozi. Lakini lile swala la namna gani haliwezekani. Sio, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo binafsi mimi naweza nitumie tu muda huu kuzungumzia baadhi ya vitu kwamba Wallace Karia alikosea kitendo cha kwenda kumsema yule kocha wa timu ya taifa kwenda kuanza kuzungumza eti unaenda kumzungumzia mtandaoni. Kwa hiyo sasa Wallace Karia basi tu, mimi nikimuona tena mtandaoni anazungumza zungumza mkimuhojioji, nitamuita badala ya kumuita Wallace Karia sasa nitamuita Mwijaku. Ataitwa Wallace Karia Mwijaku, kwa sababu ndio watu wanaodili na mitandao. Kumpata Wallace Karia, mimi natamani kuona kumpata Wallace Karia iwe jambo ambalo sio la kitoto. Kaka, TFF ni taasisi kama unavyoizungumzia Yanga Afrika. Sasa huyo Yanga yuko ndani ya TFF. Kama Yanga wameshaamua kuwa wao wakubwa, kwa nini TFF isiwe kubwa? Si unanielewa?
Bwana Mboto, mimi nakuelewa.
Narudi tena kwenye neno jingine niliona kwenye Instagram. Ni bodi ya ligi. Sijui lile limekaaje. Nilipata kuona bodi ya ligi wanasema Taifa Stars ikitolewa kule kwenye mashindano ya AFCON ligi itaendelea.
Kwa nini uzungumzie kutolewa kwa Taifa Stars?
Nataka zungumzie nini sasa Mboto?
Huna sababu ya kuzungumzia neno kutolewa, liache. Ningekuwa mimi ni kiongozi wa
Hawezi kutolewa.
Brother, brother inafungwa Brazili. Brazil alikula chuma 7 na Ujerumani sijui. Barcelona ilikula chuma 7 na Bayern Munich. Sio unanielewa? Kama wao wameweza kuchezea hivyo hizo goli. Hayo maneno kaongea kiongozi wa bodi ya ligi kwenye mitandao niliona. Sasa sijui ni aliongea au nyinyi mlimtengenezea maneno waandishi. Manake muda mwingine na nyinyi waandishi, ndio maana Doto Magari anasemaga nyie wa Mbeya nyie mtakufa vibaya mbwa nyinyi. Hey, mtachomwa vibaya kama mmemsingizia yule kiongozi wa bodi ya ligi. Kama mmemsingizia mtapata moto, kwa sababu mmeenda kusema yule jamaa amesema au bodi ya ligi inasema kama Taifa Stars itatolewa kwenye mashindano basi ligi itaendelea. Kwa nini uzungumzie kutolewa? Sema sisi sasa hivi akili zetu zote kama bodi ya ligi, kama mwandishi mimi ndo amekuja kunioji, unaniuliza swali, unaizungumziaje Taifa Stars kama ikitolewa ligi itaendelea? Hilo swali unatakiwa kuniuliza wewe. Mimi natakiwa nikanushe. Hapana, tuangalie kutolewa kwa Taifa Stars. Tumejipanga, timu yetu tumeipeleka kule, inashiriki. Tuache kwanza tutazame akili zetu sisi kama TFF, akili zetu zote ziko wapi?
Kwenye michuano ya AFCON.
AFCON tunaitazama Taifa Stars na nini inachokifanya. Sio tu mambo ya kukurupuka kurupuka tu. Kama ni ukweli kiongozi alikosea akaongea hivi, amekosea sana.
Sio kwamba Taifa Stars ikitolewa ligi inaendelea.
Tolewa ligi manake wewe unamuombea mtoto wako, mimi mwanangu akifeli darasa la 7, anaolewa. Anaolewa? Hapana. Kwa nini nizungumzie kufeli? Mimi natakiwa niseme mimi mwanangu atatoboa darasa la 7, hapo anatoboa, mimi mwanangu anaenda form 1.
Au sio, tuangalie kwanza kitakachotokea, matokeo yatakuwaje.
Mimi mwanangu anasoma vizuri na kufaulu au kutofaulu ni majaliwa. Inawezekana mwanangu akafaulu kwenda form 1 au asifaulu kwenda form 1.
Subiri kwanza matokeo.
Subiri matokeo yatakapotoka. Lakini sio mwanangu mimi akifeli, mbona ataolewa?